Liberation Hour. Liberation Hour. Ni saa ya ukombozi.
Wewe ni Mungu mponyaji.
Kanisa la Victory Faith. Karibu katika kanisa la Victory Faith, kanisa la ukombozi lililopo Kijenge Mwanama, Arusha. Njoo kutane na mtumishi wa Mungu Apostle Vincent. Atakufundisha mafundisho ya ukombozi dhidi ya laana, vifungo mbalimbali, magonjwa, kuanguka kwa uchumi na mengine mengi.
Mtu anaweza kuwa ni masihi wa Mungu kwa kazi fulani, Mungu amemtenga, na huyu mtu anapewa mafuta. Yale mafuta ambayo yanakuwa juu yake yanaweza kulaani, yanaweza kubariki.
Ni kila siku za Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi katika kanisa la Washindi Victory Faith Kijenge Mwanama. Njoo uifahamu kweli kuhusiana na ukombozi wako, nayo kweli itakuweka huru. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 287424 ama kwa website www.apostlevincentministries.com. Karibu Victory Faith, karibu nyumba ya washindi.
Uweza wako wa pekee, hakuna, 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 hakuna tena.
Barabara kabisa, ni wakati mwingine, wakati mzuri kabisa wa kipindi chako kipendacho kabisa cha Liberation Hour ambacho hukujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1:15 na kuendelea. Basi leo ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2015, ambapo inaaminika mwezi wa pili ni mwezi ambao haujawahi kutokea toka miaka 823 iliyopita. Na mpaka Februari kama hii itokee tena ni mpaka tena baada ya miaka 823. Ndivyo inavyoaminika na ndivyo ambavyo baba yetu Apostle Vincent pia ametuelezea kwa undani zaidi siri iliyopo katika mwezi wa pili. Basi siko mwenyewe hapa studio, niko na mwenzangu ambaye atajitambulisha. Lakini wiki iliyopita Apostle Vincent aliendelea na somo la The Power, yani nguvu. Alielezea jinsi nguvu ilivyo muhimu kwa kila mtu, iwe ni mchungaji, iwe ni mwimbaji, mfanyabiashara, mtu yeyote yule katika shughuli yoyote ile anahitaji nguvu. Na tunafurahi kwamba leo ataweza kuendelea tena na somo la nguvu. Karibu Geoffrey.
Asante, habari za wakati huu?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama, Bwana asifiwe sana.
Amen, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jumapili imeendaje?
Jumapili kwa hakika imeenda vizuri na Mungu anazidi kutenda ukuu wake.
Wewe umesha apply power?
Hakika.
Hongera sana.
Asante sana. Namba msikilizaji ni mwenzangu Lydia Walekule, ambapo basi tutakuwa pamoja katika kipindi hiki, lakini pia tukikusii msikilizaji utuazime sikio lako hadi hapo ambako tutaweza kulifunga jamvi hili. Nambari za kushiriki nasi hapa mezani ama katika studioni hapa ni 0754 287424, 0754 287424 kwa ujumbe mfupi tu wa maandishi, na hapo baadaye kidogo tutakusomea ujumbe huo utakaokuwa unaendelea kutuma hapa mezani. Lakini wakati huo pia ukiendelea kufuatia kipindi hiki kwa njia ya mtandao mbalimbali ikiwemo YouTube, Facebook pamoja na Twitter na vitu kadha wa kadha ambavyo basi tutazidi kuwa tukikushirikisha kupitia vyanzo mbalimbali vya habari. Na basi turejee moja kwa moja kwake Baba Apostle Vincent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, huko juu sana.
Nashukuru sana, nimepokea.
Asante sana. Na basi ni wakati wa kusalimu wasikilizaji na ni wakati wa kuanza somo lile la power ama nguvu.
Ndio. Nafikiri somo la nguvu ni muhimu sana kwetu. Kama ningewasalimia wasikilizaji wetu shalom, na ninaamini kwamba wako vizuri sasa kwa ajili ya kusikiliza kipindi na kufuatilia kujifunza.
Naam, karibu.
Tumesafiri nao katika si tu katika somo lile, lakini pia tulikuwa tuna prayer, kuna maombi ya siku nzima, ya wiki nzima, Na alikuwa kila siku na watu walikuwa wamekuja wengi wengi wengi. Walifika kwenye kipindi na walifunguliwa, na nimepata testimony nzuri sana. Kuna watu walikuwa wamepata shida, wameenda kwenye hospitali, mwingine alikuwa na issue ya damu kama ile mwanamke wa kwenye kitabu cha Marko, lakini anasema alienda hospitali mbili, umefanya ultrasound lakini haukuleta majibu, ikabidi baadaye wakaenda kwenye, akaja kwenye maombi, maana kila akifanya hivi inakataa, lakini baadaye amekuja kupokea uponyaji wake kutokea pale pale kwenye haya maombi na mpaka sasa hivi ni mzima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ile prayer imefanya kazi kubwa na Mungu ameonekana katikati ya watu, na hilo tunamshukuru Mungu sana. Na pia maombi yetu yanaendelea kama Lydia Walekule alikuwa akielezea hapa kwamba tuko katika mwezi wa pili ambao ni Februari hii imejipangilia katika tofauti sana na Februari nyingine, na watu wengi wanashindwa kujua imekaekaeje. Katika dunia kuna kitu kinachoitwa Earth calendar, calendars ya ulimwengu, na hiyo kalenda ndio inayotumika hata na imani za ki-Freemason ama nguvu za kichawi kuweza kuoperate mambo.
Naam.
Ndio maana naweza kuona kama vile niliwahi kufundisha hapa kwenye mambo ya Illuminators kwamba kila baada ya September 11, September 11 kuanzia mwaka 1700, 1777, 1770, 1422, 12 kuna matukio yanatokea kwenye zile September. Kwa hiyo watu wanafanyia kazi vitu kama hivyo, na ina siri kubwa katika dunia na katika ulimwengu wetu sisi kwenye Februari hii ambayo tunaizungumzia hapa imekaa katika mpangilio, na utaona kama leo ni tarehe 1. Kwa hiyo kuna Februari hii imebeba tarehe, yani kuna Jumapili kama leo imeangukia leo tarehe 1. Kwa hiyo kuna Jumapili 4, alafu kuna yani kama vile ilivyojipanga kwamba Jumapili leo tarehe 1, alafu kuna Jumatatu ziko 4, Jumanne, yani zimejipanga katika jinsi ilivyojipanga kwenye kalenda na namna ilivyokaa hivi ziko haitatokea hivi tena mpaka baada ya miaka 823 ijayo.
Naam.
Kwa hiyo ni moja kati ya opportunity kubwa sana katika jamii, yani kwa maisha ya mtu binafsi ni kitu kikubwa sana, na hii ni siri zilizojificha, na watu wengi wana connect maisha yao kupitia siku kama ya leo. Na moja kati ya vitu hivi tu ukiangalia tu kwa haraka haraka unaweza ukaangalia kama tarehe 5 mwezi wa pili Chama cha Mapinduzi au CCM huwa kinaadhimisha kuzaliwa kwake tarehe 5 mwezi wa pili kila mwaka, lakini unaweza ukashangaa leo wameazimisha leo tarehe 1 badala ya tarehe 5.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona Earth calendar, unapoangalia Earth calendar unaweza ukafanya mambo mengi sana.
Naam.
Yani tuna kitu tunachokiita diary, ile diary ya mtu ile inaitwa nini? Diary ya mtu Kiswahili sijui. Hiyo ya kuandika program zako, mambo ya kila siku, sijui nini.
Naam.
Maana ukitaka kusema notebook utaona unajichanganya. Kwa hiyo ile diary ile unapanga kwamba kesho nitafanya hivi, mwaka huu nataka kutimiza. Kwa mfano watu wameandika mambo ambayo wanapenda kuyafanya katika mwaka. Watu wanapenda kuyafanya mwaka huu, wanamuomba Mungu na kuyatarajia waweze kuyafanya.
Naam.
Labda hili pia wasikilizaji wasikilize vizuri. Unaweza ukapanga mambo yako, nataka kufanya hili na hili na hili kwa mwaka. Unajiandaa kabisa kwa ajili ya kufanya. Sasa wakati unapojipanga kwa ajili ya kufanya vitu hivi, wakati unajiandaa kupanga panga mambo hayo ni vizuri, lakini kuna kitu kinachoitwa kuyajua majira na nyakati. Kujua majira na nyakati ni sasa na ile Luka 19 mstari wa 40 hadi 44. Unaposikia ile majira na nyakati, neno majira ni uwezo wa kumsaidia mtu kutimiza ama kufikia mambo yake mapema ama kwa urahisi bila kutoka jasho. Ndio lile neno kuyajua majira. Watu wenye majira, kusoma katika Biblia, watu waliojua majira na nyakati walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutimiza mambo yao bila toiling. Hawakuteseka kama mtu ambaye anasukuma mambo bila kujua majira. Ndio maana Biblia imesisitiza sana. Kwa mfano, kuna wale watu wanaitwa wana wa Isakari kwenye mambo ya nyakati. Wana wa Isakari walikuwa hawana misuli, hawana nguvu sana, lakini anasema walijua tu majira ya nini kifanyike kwa wakati huu, watu wote wakawa chini yao. Kwa hiyo unapojua majira ya kitu fulani, huwa kile kitu kinakuwa chini yako. Yaani unaweza ukatawala kwa kupitia majira. Neno majira ni kitu kubwa kabisa kwenye kitabu cha Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22, Mungu anasema majira, kadri nchi idumupo majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1 anasema kila jambo lina majira yake chini ya jua. Sasa hawa upande wa giza, wachawi, waganga na nini, huwa wanajua sana kusafiri na majira. Na Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Yaani alikuwa na majira ambayo akitumia hayo analiweza kanisa. Kwa hiyo kanisa limewezwa kutoka siku nyingi sana kwenye hili swala la majira, kujua majira na nyakati. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Na anasema kwa sababu watu wamekosa maarifa, maangamizo yanakuwa mengi. Kwa hiyo si uchawi. Kipindi yani mwezi kama huu ni huu mwezi wa pili ambao unakuwa kwa jinsi hii ambayo nimeieleza pale mwanzo.
Mm.
Huu mwezi watu wanakabidhiana mambo mengi sana. Wanakabidhiana uchawi, watu wanakabidhiana vitu vingi, watu wanarithishana, na watu pia wanaingia katika utawala mwingi wa kumiliki fedha kupitia hii. Mataifa zaidi ya society duniani 146 nimezifuatilia kwenye kuangalia zaidi ya jamii 100. Yani society tunapozungumzia ni kama Christian, yani kama zile imani, watu wa martial art na nini hizi mambo, watu wa hizi ndio tunaita societies kama Freemason na nini zingine hizo.
Mm.
Kwa hiyo hawa watu kama hawa wamejipanga kwa nguvu sana kufanya dhabihu, kufanya ibada kuanzia ile saa 6 ilivyoingia sasa usiku kuanza kuitaja hii tarehe 1. Wamefanya mambo hayo mengi, hata wasioenda kanisani wamekwenda sana. Lakini cha ajabu ni kwamba leo huwezi kukuta kuna kanisa limezungumzia habari hii. Ni kuonesha kwamba tunakuwa tu Wakristo, tunafikiri ukishakuwa Mkristo mambo yameisha, lakini kuna mambo ambayo yapo. Bila Ukristo, bila kuwa na information, Ukristo wako utakuwa hauna nguvu. Ni kama vile mwanadamu lazima uwe na information.
Mm.
Tanzania wameweka katika masuala ya habari kwamba ni haki, na iko kwenye katiba kwamba ni haki kwa Mtanzania kupata habari, kupokea habari, na wanajitahidi sana kupeana habari kadri wawezavyo.
Mm.
Na leo unavyosikia kama vile umesema, kama sisi leo Victory Faith tupo kwenye mitandao karibu yote ya kijamii.
Mm.
Hii yote ni ili kumfanya mtu awe na information, asiwezwe katika mambo mengi, asiwezwe, asidanganywe. Lakini utapata Christian hawana taarifa, hawana information zozote. Wao wanaishi tu, wanafikiri yani kusoma tena Biblia, kwenda kanisani Jumapili inatosha.
Mm. Inatosha. Mm.
Lakini hapana, Ukristo unajengwa na pia na information. Ndio maana ukisoma Biblia, Biblia inasema utafika kaburini ukiwa na umri mtimilifu. Alafu anasema haya tumeyapeleleza, yasikie uyajue ili upate mema. Anasema haya tumeyapeleleza. Kwa hiyo hata Biblia imehakikishwa, hata Biblia imethibitishwa sana. Na ndio maana unapokuwa Mkristo bila kuwa na hizi information, Ukristo wako unakuwa dhaifu mno. Na ndio maana tunaipaswa kupata hizi. Sasa huu mwezi kama huu ni mwezi wa kujiunganisha. Ni mwezi ambao makabila tofauti ama mataifa tofauti wanaupa jina. Ni mwezi ambao unapatikana kila baada ya miaka 823. Na nani, sio February kama February. Huu mpangilio uliokaa kwenye February sasa hivi, kama watu wataangalia utapata ile Jumapili ambayo imeanza leo ziko 4. Alafu utaangalia kesho Jumatatu, yani Jumapili, Jumatatu, Jumanne.
Mm.
Ukiangalia sana zenyewe zimejipanga, ile tarehe 2 Jumatatu inakuwa pale ziko 4, Jumanne ziko 4, Jumatano ziko 4, Alhamisi ziko 4, Ijumaa ziko 4, Jumamosi ziko 4. Ule mpangilio huo uliovokaa kuanzia tarehe 1 mpaka hiyo nani hivi ilivyokaa, hizi hazitarudi tena mpaka miaka 823.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona katika Biblia ni watu wachache kama Nuhu peke yake ndio aliwahi kuipata moja, na sisi leo tumeipata moja. Lakini hii kwa Christian ama kwa wana wa Mungu ilikuwa ni wakati wa wao kujiconnect. Yaani wana wa Mungu walipaswa kujiunganisha na zile baraka, kwa sababu ni mwezi ambao unaaminiwa upande wa giza, wachawi na Freemason na nini, wanaamini ni mwezi wa kuchukua nguvu kutoka ndani ya watu na kuhamishia kwao.
Mm.
Wanaamini ni mwezi, ni mkoba wa pesa, ni fungu la hela au rumu ya pesa, ama mwezi wa baraka ama neema. Kwa hiyo watu wengi sana wana connect maisha yao kuingizwa, wanaingiza maisha yao kwenye hiyo nani, yani wanang'ana ku connect, kuunganisha maisha yao kwenye jambo kama hili.
Naam.
Sasa hiyo ndio vitu vinafanyika. Kwa hiyo church kama church inapaswa kuelewa. Tumeingiza tu haya mambo kwenye somo kwa sababu tupo katika tarehe 1 leo, lakini pia ningewatakia heri ya mwezi mpya wa Februari na wajiunganishe waweze kupata mema.
Naam. Februari.
Japo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana The power ama the inspiration, uwezo wa kuvuviwa nguvu. Na somo la nguvu ni la muhimu sana. Tulizungumzia siku ile Jumapili kama mbili sasa, ya leo ni ya tatu. Ningependa kumalizia hapo, japo huwezi kumaliza kuhusiana na nguvu. Nguvu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunazungumzia hiyo, na kuna mambo mengi ambayo Kristiano wanapaswa kuyapata kupitia somo hili la nguvu. Nilifundisha kuhusiana na nguvu kwamba huwezi kusurvive bila kuwa na nguvu. Huwezi kuishi katika hii dunia ukapita bila kuwa na nguvu katika eneo lolote lile, hata Ukristo. Bila kuwa na nguvu pia huwezi kupita, kusimama, huwezi kudumu katika Ukristo. Na nguvu tunazungumzia ni kama hizi. Sasa unaweza ukawa unapigana na vitu vingi sana bila kujua. Kwenye kitabu cha Zaburi Biblia inasema unaifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Kwa hiyo katika ulimwengu tunaishi, ili uweze kupata, utagundua lazima tufight, lazima kupigana. Sasa kama hujui Biblia, hujui neno la Mungu, huna nguvu pia, huwa unaishi maisha ya mateso. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 144 anasema wala hakutakuwa na malalamiko katika njia zao. Yaani maana yake ni kwamba kama tutakuwa na nguvu katika njia uliyoichagua, biashara, kazi, uchumi, watu waliopanga kuoa, kuolewa, hawatalalamika hapo katikati kwamba ningejua ningeahirisha hii ndoa, ningefanya hivi kwanza hii sherehe yangu ya harusi, kwa sababu tayari wamejua Mungu, wamejua neno la Mungu. Kwa hiyo mambo yanakuwa rahisi na wanakuwa na nguvu kushinda mambo kama haya. Kwa hiyo tunapozungumzia nguvu tunazungumzia jambo kubwa sana. Tulizungumza sana kwamba huwezi kusurvive without power. Nguvu pekee yake ndio inakufanya uweze kudumu kwenye kitu chochote kile, iwe ni huduma, iwe ni familia, iwe ni maisha ya kazi, popote.
Uweze kudumu.
Yani tunaishi katika hali ya mashindano makali sana. Na nikaelezea principle ama kanuni ya kwanza, ile link ya kwanza ya kukuunganisha na nguvu, nikaelezea ni prayer and fasting. Na nilipata message za watu kuhusiana na maombi ya kufunga, wakinielezea wakataka nielezee fasting sana, lakini sikuwa na time pia kuelezea, na niliwa promise sitaweza kuifundisha kama fasting peke yake, labda iwe na siku. Lakini niliandaa maandiko kama mawili kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 16. Ukisoma hapo unapata hii inazungumzia kwamba kama Mkristo hafungi katika hii dunia, usipofunga si kwamba itakaa hivyo hivyo, usipofunga unafungiwa. Yaani kuna watu watafunga dhidi yako. Na fasting ni nguvu kubwa sana ya kumkabidhi mtu ama kukabidhi kitu fulani kwenye supernatural powers, kwenye nguvu zingine za kiroho. Wachawi pia wanafunga. Wachawi pia wanafunga dhidi ya watu. Waganga wa kienyeji wanafunga pia dhidi ya watu. Kwa mfano, labda nitoe mfano. Kwa mfano jina langu mimi lina herufi 7. Mtu akitaka kunidhibiti akinishindwa, anapokwenda kwa waganga wa kienyeji sasa kwenda kunidhibiti, huwa waganga kienyeji wanampa huyu mtu kazi kwamba ulishafunga kwa ajili ya huyu mtu, ulishafanya mambo haya kwa ajili ya mtu, akisema ndio, waganga wanafunga nao pamoja na huyu anayenitafuta mimi. Kwa hiyo wanapofunga wote huwa wakiingia kwenye ile fasting yao, wanapopatana kufunga, wakifunga kama mimi nina nguvu sasa, watajikuta ile V yangu, maana wanaandika jina mahali, wanakuta ile V tena pale inapoishia T, huwa wakifunga siku ya kwanza, wakimaliza V inaanza tena nyingine. Kwa hiyo wakifika siku 7 wanafunga kulingana na spelling za jina la yule mtu. Kwa hiyo ikifika siku 7 wanapata Vincent imekuwa 2. Maana sasa wakifunga Vincent imekuwa 2, huwa wanafunga sasa, kunakuwa na mapatano kati ya mganga na huyu adui yangu pamoja na majini. Ndio ile wanasemaga jini makata. Yaani jini makata linatumika katika shughuli kama hizo, hiyo roho ya mauaji na nini. Sasa wanapofunga wanafunga wote tena watatu. Wanapofunga watatu sasa huwa na mimi pale kwangu sasa inatokea tena V nyingine. Kama mimi nina nguvu inakuwa V nyingine. Kwa hiyo unapata kunakuwa na herufi 21 kwenye ile V. Lakini kama sina nguvu, kila akifunga siku ya kwanza huwa inaanza, haianzi kwenye V, inaanzia kwenye T. Kwa hiyo T inaondoka. Kwa hiyo kadri wanapofunga ile T inafutika kabisa. Inapofutika inafutika pale, ikifika mwisho V unasikia yule mtu kule amepatikana na kitu fulani, ama amelala amekufa, ama amepatikana na ajali, wamekufuta katika dunia. Huwa fasting zinafanyika. Kufunga sio zana ya Kikristo. Kufunga ni society zote katika dunia zinafunga. Mataifa, makabila mbalimbali wanafunga, jamii mbalimbali, wapagani wanafunga. Huo watu wanafanya hizi fasting. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba fasting sio kitu cha Kikristo. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo wanafunzi wa Yesu walishtakiwa kwa Yesu mwenyewe kwamba mbona wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga, wanafunzi wa Yohana wanafunga, mbona wanafunzi wako peke yake tu ndio hawafungi? Na Yesu aliwahi kuletewa mtu mwenye mapepo, mtoto mmoja alikuwa anasumbuka kana sana na mapepo. Yesu alipoletewa kuhudumia, Ile baba akasema nimeleta huyu mtu kwa watoto wako, wanafunzi wako, lakini wameshindwa kumtoa. Yesu akawaombea yule mtu, alipofunguliwa akachukua wale watu akawapandisha mlimani, akawafundisha, akawaambia hii haitoki bila kufunga na kuomba. Kwa kufunga na kuomba haikuletwa na Yesu, ilikuwepo na societies zinafanya. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 16, hapo unaweza kuona Jezebel aliandika waraka wa kufunga na akatuma kwa wazee katika mji, wazee ambao hawamjui Mungu kabisa, wakafunga na watu wengine wakafunga ili kumnyang'anya Nabothi shamba. Na kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza inasemekana kwamba ili shamba lilikuwa ni urithi ambao Nabothi amepewa kwa halali na wazazi wake. Lakini unaweza kuona kwa sababu yeye hakufunga alinyang'anywa ili shamba likapotea. Watu ambao hawawezi kufunga watapoteza kazi, haswa kipindi hichi. Watu ambao hawawezi kufunga wataondoka, wataondoshwa katika mihimili yao. Watu ambao hawawezi kufunga watapoteza hata pia ndoa. Vitu vingi sana vitapotea kwenye maisha yao. Mambo mengi sana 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 yatapotea. Uwezo katika familia utapotea kwa sababu watu hawafungi. Fasting inasaidia sana, inampa mtu nguvu nyingi sana za kushinda vitu vingi. Nabothi alikuwa ni mtu mzuri, kweli ni urithi wake, lakini kwa kukosa fasting alipoteza ule urithi, akanyang'anywa, na si kunyang'anywa, akauawa. Wasikilizaji wakisoma hiyo watapata. Matendo ya Mitume mlango wa 23 mstari ule wa 12 hadi mstari wa 21. Biblia inasema watu 40 walijifunga na kiapo kwamba hawatakula wala kunywa mpaka wampate Paulo wamuue, na wakajipanga hivyo watu 40. Biblia inasema watu zaidi ya 40 wakafunga na sitaki kusema kuomba, walijifunga kiapo.
Naam.
Kwa hiyo wakafunga kama agano, kama oath, kiapo kile kwamba lazima hatutakula, nadhiri, hatutakula mpaka tumuue Paulo. Na ili kwa sababu Paulo ni mtu wa maombi sana. Maana Paulo anasema katika kufunga, katika kuona njaa, maana Paulo amefunga sana, ni mtu wa maombi. Ilibidi kutokea msaada, akaletewa msaada wa zaidi ya askari wenye farasi 400 kama na 20 ama 70, wakaja kumsaidia Paulo. Kwa hiyo unaweza ukaona kila jamii inajua nini maana ya fasting.
Naam.
Watu wanaweza wakafunga, mtu akajikuta tu hapendi nyumba yake kabisa. Yaani mwanaume ambaye anapenda familia anajikuta haipendi familia. Mwingine anaweza kafunga kwa sababu kufunga ni kukabidhi. Unakabidhi family ama unakabidhi kitu fulani kwenye nguvu za kiroho. Kwa hiyo watu wengi wanakabidhiwa huko. Unapata familia zinaamka hazipendani tena. Watoto wanaanza kufika mahali hawataki tena shule. Kumbe ni kwa sababu wameunganishwa pale. Waganga wa kienyeji wanafanya, watu wengi wanafanya. Wengine ni Christian wanafunga dhidi ya wenzao ili wenzao wasipate kazi, ili wenzao wasifanikiwe, ama wanafunga dhidi ya wenzao kuwatoa kwenye makanisa. Yaani anafunga kabisa, kama vile unaweza ukafunga na kuomba mtu fulani ampokee Yesu, inawezekana. Unaweza ukafunga na kuomba mtu fulani aende kanisani. Pia wanaweza ukafunga na kuomba kumtoa mtu kanisani. Na Christian pia wanafanya hizo prayer kama hizo ambazo ni mbaya. Kwa hiyo wanazifanya badala ya kupambana na shetani, wanapambana pia na mambo mengine ambayo inakuwa mbaya.
Wanapambana na mambo mengine.
Sasa fasting ni ya muhimu. Mkristo ambaye hafungi ni shida, atakuwa tatizo katika Ukristo wake, hatakuwa na uwezo wowote na ni dhaifu na hatakuwa na ushindi kabisa hapa duniani. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo, kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, Biblia inasema Yesu alienda mlimani, aliongozwa na Roho kwenda mlimani, akafunga siku 40 mchana na usiku akiwa kule. Nini alichokuwa ameenda kukifata kule mlimani? Ukisoma ule mstari wa 14 unasema akarudi na nguvu. Kwa hiyo unaweza kuona alienda kufunga ili aweze kupata nguvu. Kwa hiyo fasting ni moja ya silaha kubwa sana ya kumuongezea mtu nguvu za kiroho. Kwa mfano mtu ambaye anaingia, nimepata ushuhuda nyingi kwenye kipindi cha prayer hii ya wiki. Mtu mmoja alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa anasumbuliwa sana na roho ya ameshinda sana kwenye kuvuta, kwenye kunywa pombe, lakini sigara pamoja na uzinzi ilikuwa kwake ni shida. Kwa hiyo ameokoka zaidi ya mara 16 anasema, lakini pasipo mafanikio.
Pasipo mafanikio.
Anasema na amesali kwenye makanisa, ameombewa, amefanya vitu vingi sana, lakini ameshindwa kushinda hiyo hali kabisa. Lakini anasema kwamba kwenye hii maombi ya hii wiki amejikuta ameshinda, amepigia simu watu wote ambao alikuwa na miadi nao ya dhambi, ya uzinzi, amewapigia.
Amen. Amen.
Anasema ameenda nyumbani, yeye alikuwa ameenda amenunua kwenye duka fulani, alikuwa anaona aibu kwenda kwenye maduka kuagiza condom. Kwa hiyo anasema yeye alifika mahali akasema yeye ana kibanda na kioski, kwa hiyo anataka kununua condom. Kumbe kioski chake ilikuwa ni uzinzi. Kwa hiyo alikuwa anazo ameficha kwenye gari lake, yeye ni kupunguza kadhaa tu wakati anaenda kwenye mambo ya dhambi hizi. Sasa anasema kwamba kwenye hii prayer, siku ya pili ya prayer, anasema ni mwili uliisha ukasagika, ameenda amechukua ameteketeza moto. Siku ya nne ya tano ya prayer amepiga simu kwa wale watu, wamemwambia mimi sasa nimeokoka na sali kanisa fulani, kwa hiyo mimi sasa hivi sitaki tena. Anasema niko victory sasa, sitaki tena Mose. Lakini unaona nini kimemsaidia?
Amina.
Sio tu ile maombi, fasting.
Kufunga.
Kufunga ni silaha kubwa sana. Hata watu wa mambo ya matherapist na nini wanafundisha kwamba kubaki tu na njaa, ile hali ya kama kufunga wanaita, kubaki tu na njaa inaondoa sumu katika mwili. Kwa hiyo fasting ni kitu chenye nguvu sana. Sasa mtu anapofast kwa namna ya kukukabidhi kwenye nguvu mbaya ni hatari. Yesu alienda mlimani siku 40. Hiyo yote ni anatafuta nguvu. Mstari wa 14 wa Luka 4 anasema kwamba akarudi akiwa na nguvu. Anasema aliporudi akiwa na nguvu, habari zake zikaenea. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kuwa na hivyo. Hata waganga kienyeji wanapotaka kuingia katika mji, jambo la kwanza huwa wanafanya fasting waganga kienyeji, ili wakiingia katika mji wakamate mji. Usikie kuna mganga fulani yuko mahali, anakuwa na sifa kubwa, ukienda unapata anaishi kwenye kakitu kwenye manailoni hivi, lakini jina liloko mjini ni kubwa. Watu wa ajabu wanaenda pale na magari mazito wanayapaki pale, wanazunguka ile nyumba yake.
Ni kubwa.
Ukija pale unashindwa kujua nyumba ni ipi. Watu wanaingizwa kwenye kanyumba kabaya akafai, lakini kwa sababu gani?
Akana hata mandhari.
Fasting kwanza. Anapo fast zile anashika nafsi za watu, anashika watu, anawakabidhi watu katika ule mji kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo watu kwanza wanatupa aina fulani za mapepo, anaweza kutupa nguvu za mikosi, nuksi, balaa, anatupa zile katika mji kwenye ile fasting yake. Kwa hiyo watu katika ule mji wanaanza kupata hizo shida. Ama mwingine anaingia katika mji anatupa ile hali ya roho za watu, wanapoteza uwezo mwingi hata katika familia, kama wanaume wanapoteza nguvu nyingi hata za kiume zile. Kwa hiyo anapofikia pale anakuwa yeye ana hiyo dawa. Kwa hiyo unashangaa kunakuwa na hilo gonjwa ama hilo tatizo la kuwepo. Wataalamu wanaweza kuelezea matatizo haya naye, lakini mengine ni mapepo wanafasti na kurusha hizo roho kabisa kwenye miji. Kwa hiyo wakiingia tu pale, akitangaza anatoka pale akiwa na uwezo mkubwa sana katika mji. Wasomi, wasiosoma, watu wote wanaenda pale kwa sababu moja tu ya kukabidhiwa katika mji. Kwa hiyo waganga wa kienyeji wanapokuwa mahali huwa wanakuwa threat kwa sababu wanafunga na kuachilia magonjwa kwenye maisha ya watu ili waweze kutoa dawa, wanaachilia mikosi kwenye maisha. Kwa hiyo Christian wasipofunga hawawezi kusurvive kwenye Ukristo wao kabisa, hawezi kuwa na nguvu. Na nikafundisha pointi ya pili kuhusiana na spiritual father kwamba huwezi kusurvive, huwezi kuwa na nguvu kama huna baba mzuri wa kiroho. Baba lazima uwe na baba, kwa sababu nguvu zako zina determine your spiritual father. Kwa hiyo baba yako wa kiroho pia anaamua nguvu zako. Huwezi kuenda zaidi ya nguvu za baba yako wa kiroho. Kwa hiyo tukaelezea hiyo kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 26, nilielezea kwamba kama vile baba alivyo na uzima nafsini mwake, ndivyo na mwana alivyo na uzima. Kama vile baba anavyofufua wafu, ndivyo mwana naye hufufua wale awapendao. Kwa hiyo kama mtu una baba wa kiroho ama huna baba mwenye nguvu, pia mtu hawezi kusurvive katika dunia. Yesu akamwambia wanafunzi wake kwenye Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 akisema, Kumbukumbu la Torati imesema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo huwezi kupata chochote bila nguvu katika hii dunia. Uwe umeokoka, uwe nabii amekwambia utapata nini, bila kuwa na nguvu huwezi, kwa sababu inahitaji nguvu ili kungojea ahadi uliopewa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi na kitabu cha Mwanzo, iligharimu nguvu kwa Ibrahim kuweza kupata. Ukisoma kitabu cha Joshua, iligharimu nguvu kwa Kalebu kuweza kupata urithi wake. Kwa hiyo iwe ni unabii, iwe ni ndoto, hata Daniel, ili uweze kuota ndoto uliyoiota, ili uweze kufanikiwa kwenye ile ndoto, haiwezi kutimia bila kuwa na nguvu.
Hata Danieli pia.
Kwa sababu nguvu inakusaidia kuomba, nguvu inakusaidia kusukuma, kupush ule muujiza uweze kuzaliwa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni mkubwa mkubwa sana. Ni ngumu kuueleza kirahisi ueleweke, lakini watu kama wanapenda waje kanisani wafuatilie mafundisho, utajifunza.
Naam.
Na leo nataka kuzungumzia kanuni nyingine ya tatu ambayo ni muhimu sana, ambayo hii inamconnect mtu ni ile hook kwa ajili ya nguvu. Hii inaitwa anointing oil, nguvu ya ibada ya kutiwa mafuta. Kutiwa mafuta ni sio fundisho la dini, sio fundisho la kanisa. Kutiwa mafuta ni kanuni ya kibiblia. Biblia inazungumzia kuhusiana na hiyo na kanuni hiyo ya kutiwa mafuta. Kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 16 na mstari wa 13, Biblia inasema Mungu akamwambia Samuel, nenda kamtie Daudi mafuta. Alipochukua pembe akaenda kamtia mafuta Daudi, mafuta kabisa. Alipomtia Daudi mafuta, Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu yake kwa nguvu sana. Daudi akatiwa nguvu. Mafuta hayo yalimtia Daudi nguvu dhidi ya Goliati. Akaenda akamshinda Goliati. Kabla hajamshinda Goliati, ndio mafuta hayo yaliyomtoa Daudi nyuma ya kuchunga kondoo. Biblia inasema ikamtoa nyuma ya kondoo alikuwa akiwachunga, ikaenda kumpeleka sasa kwenda kuchunga watu, kuongoza watu kama mfalme. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kwenye ibada hii ya mafuta. Ibada ya mafuta nitajaribu kufafanua hapa ndani zaidi. Kwenye ibada ya mafuta Mafuta ni kitendo kikubwa cha kibibilia cha kuweka mtu wakfu. Ni kitendo cha kuweka mtu wakfu, ama ile Kiingereza sema kudedicate. Kwa hiyo mtu anakuwa ametakaswa, umemtenga kwa kazi maalum. Na unaposoma neno Ukristo, Kristo manake ni aliyetiwa mafuta. Kristo ndio linazaa neno Masihi. Masihi ni neno la aliyetiwa mafuta. Hata Zaburi Biblia inasema msiwaguse masihi wangu, maana ni waliotiwa mafuta. Sasa Biblia inapozungumzia, kuna tafsiri mbili kubwa za kutafsiri Biblia. Nilizungumzia mara moja hapa kwamba kuna neno laitwa logos, alafu kuna neno laitwa rema. Rema ni ufunuo. Alafu logos ni neno lililoandikwa, kulitumia kama lilivyoandikwa. Biblia inaposema mafuta inamaanisha neno mafuta moja kwa moja. Sasa kitabu cha Samuel wa kwanza 16 mstari wa 13, Daudi alipotiwa mafuta, yale mafuta anasema Roho wa Bwana akamtia nguvu. Kwa hiyo unaweza kuona mafuta yalikuwa ni nguvu, link ya kukuconnect, ya kukuunganisha na nguvu. Kwa sababu Roho Mtakatifu, mafuta yalisimama kubeba picha na taswira ya Roho Mtakatifu katika dunia. Kuna siri kubwa sana kuhusiana na mafuta. Ningekuwa nafundisha mafuta kama mafuta peke yake, ningeenda kwa upana zaidi, lakini nazungumzia kwenye upande wa nguvu peke yake. Mafuta ni uwezo wa kutisha. Nilikuwa Kongo kipindi fulani, miaka kadhaa imepita, nikafundisha kuhusiana na anointing oil. Na wakati wanatoka kulikuwa kuna machafuko kwa kuzuri sana. Wakati watu wanatoka kwenye ibada ilikuwa kama saa moja moja hivi. Wakati watu wanatoka wanakimbia wanakwenda nyumbani. Sasa kuna dada mmoja akawa anakwenda akapita mahali kuna missionary mmoja anafuga samaki pale. Kwa hiyo kuna mamiti yamevunjwa, yamekatwa, yamevunwa. Sasa wakatokea vijana mbele yake. Wale vijana walipotokea wakamwambia, huyu dada alikuwa anaishi yeye nani Ubelgiji, Belgium, anakaa huko. Sasa amerudi na akahudhuria semina. Wakati amejifunza ile semina, yeye akawa amenunua mafuta yalikuwa yako pale kwenye kanisa yanauzwa, akanunua ile mafuta yake kwenye mfuko. Sasa amefika njiani, ile binti akakutana na watu, wale vijana wakamwambia, vua nguo zako zote, vua hivyo vitu vyote, weka hapo chini, so leo ni mwisho wako. Wanataka sasa wamrep, alafu wamnyang'anye vitu vyake pia na kumuua labda. Kwa hiyo akamwambia leo ni mwisho wako pale. Huyo dada anasema akiwa pale pale anataka kujisalimisha, anasema akajikuta tu mkono umeingia kwenye mkoba wake. Akafungua chupa mafuta pale pale, akamimina yale mafuta pale chini. Unajua alivyomimina yale mafuta, wakati tunapata ushuhuda, wakati anamimina yale mafuta pale chini, wale watu wakaanza kukimbia wakipiga makelele. Na walipokimbia, kwa sababu ni kwenye saa moja hivi, wale watu wamekimbia wakipiga kelele, hawajaona zaidi nini. Walipokimbia, kesho yake tunasikia kwamba kuna kijana mmoja amekutwa pale kwa missionary, alikuwa ameangusha miti. Kwa hiyo kile kisiki cha mti, yule kijana alivyokimbia mmoja wapo katika wale, kisiki kiliingia hapa tumboni kamtoboa mpaka kwenye mgongo. Kwa hiyo alikutwa amefia pale pale. Sasa wakati wamekaa ni nini, ndio habari sasa huyu mmoja alikuja kujisalimisha kwenye conference, yeye akasema kwamba walikuwa wamekuja kutaka kumzuru, lakini kuna kitu huyu dada alimimina kama moto. Sema alivyotoa kitu kwenye nani, tukafikiri ni kitu gani. Alivyomimina pale chini, anasema wakaona watu wanatokea kwenye ardhi wengi, wamesimama kama walikuwa ni malaika, wamesimama kumdefend, kumlinda huyu nani, kumzuia au kuzuia vijana na kumlinda huyu binti asikamatwe. Kwa hiyo mafuta ni siri kubwa sana ya Mungu, kama yakitumika yakiwa yanajulikana, huwa ni siri kubwa sana. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 89 mstari wa 20 hadi 22, Biblia inasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu. Sasa unakisoma pale anasema kwamba na mkono wangu utakuwa thabiti kwake, mkono wangu utamtia nguvu. Baada ya kutiwa mafuta, anasema inamconnect na mkono wa Mungu, inamuunganisha. Kwa hiyo mafuta yana siri kubwa sana. Anasema adui hata muonea, kwa sababu ametiwa mafuta ana nguvu, kwa sababu mtu yoyote ambaye hana nguvu huwa lazima aonewe tu hapa duniani. Sasa anasema ili adui asimuonee, anasema nimemtia mafuta. Kwenye Zaburi ya 89, nimemtia mafuta ili adui asimuonee. Kwa hiyo mafuta yana nguvu kubwa sana mtu anapoombewa kwa mafuta. Kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 6 mstari wa 13, Marko 6:13 anasema mitume waliondoka wakiwa bado mikononi mwa Yesu. Yesu alikuwa bado hajaondoka duniani. Akawatuma wawili wawili kwenda kuhubiri. Alipotuma wawili wawili, Biblia inasema kwenye mstari wa 13 wakaenda. Walipoingia huko, anasema wakatoa pepo wengi sana kwa kuwapaka watu wengi mafuta. Sasa tunaweza kuona kwamba haya mafuta walipata idhini ya nani? Kwenye kitabu kile cha Marko 6:13. Kipindi hiyo Yesu, kwa sababu Yesu angeondoka, tukisema labda wameleta fundisho jipya. Lakini hawa watu walitumwa na Alikuwepo. Kwa hiyo hii zini ya mafuta walitumwa na Yesu mwenyewe, na ndio maana wakaenda wakatoa pepo wengi kule wakarudi, kwenye kitabu cha Marko 6:13. Kwa hiyo unaweza kuona anointing oil ilifanya kazi tangu Yesu akiwepo, na Yesu mwenyewe alitiwa mafuta, Biblia inasema. Kwa hiyo huwa watu wengi wanashindwa kuelewa Marko 6:13, na wakisoma pale wataona kwamba watu wengi waliponywa na pepo wengi waliondoka kwa watu kupakwa mafuta. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 15 kwenye kitabu cha Yakobo inasema mtu wa kwenu kama ni dhaifu hawezi, anasema kwamba aite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumtia mafuta, na huyu mtu atatoka katika ule udhaifu wake. Hii ni Marko mlango ule wa 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Sasa ukisoma hizi unaweza kupata katika dini watu wengi wanatumia mafuta kama hatua, ama kama vile meza ya Bwana wanatumia kama hatua ya mwisho. Mtu anaondokana kama huyu ataondoka, wanampaka mafuta kama kumuaga. Lakini hayakuwa hivyo. Dini ilikuja kuharibu vitu vingi sana katika maisha haya ya Ukristo. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 hadi ule mstari wa 19, Mathayo 16 mstari wa 18 hadi wa 16, kanisa la Mungu lilikuwa limekusudiwa kuwepo chini ya mitume na manabii. Na hapa kuna siri kubwa sana. Lakini sasa kanisa liliporwa, mitume waliporwa kanisa. Yaani mitume walinyang'anywa kanisa kwa sababu zile siri. Kwa mfano leo ukiuliza Wakristo kwenye kitabu cha Mathayo mlango 16, Yesu anamwambia Petro, anamwambia nitakupa funguo za ufalme na lolote utakalokuwa umelifunga duniani litafungwa mbinguni.
Fungwa mbinguni.
Ukiuliza leo viongozi wa dini, ukiuliza leo manabii, mitume, wachungaji, kwamba zile siri ambazo zile funguo ni zipi, ukiuliza pale watu watajichanganya sana. Kwa sababu gani? Kanisa liliporwa kutoka kwenye mikono ya mitume ambao wao ndio walipaswa kuliendesha ile kanisa. Na ukisoma kitabu kile cha Waefeso 2 mlango mstari wa 20, anasema kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo kanisa lilikusudiwa kuwepo pale, so kuna siri ambazo mitume walipewa. Kwa hiyo kanisa likatakiwa kuwa hapo. Ukisoma kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 5, Paulo anawaambia Waefeso, mkiwa mmesikia habari za uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa, kuna siri ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Anasema kuna kitu nimepewa kwa ajili yenu, mnapaswa kukijua. Kwa hiyo mitume walikuwa na siri ya kanisa ambayo sasa kanisa likaporwa, na kutokea pale katika ile mpango wa kuporwa kwa kanisa, unaweza kuona nguvu ya kwanza ikaingia ile kitu ya inaitwa Catholic. Ile nguvu ya Catholic ilipoingia sasa, wao wakaingia katika kanisa. Mitume hawakutambua huduma za kitu, yani zile fivefold ministry, huduma tano hazikutambulika kutokea pale. Kwa hiyo kutokea pale sasa huduma zile tano zikawa hazipo, na kutokea hapo watu hawakuruhusiwa kumiliki Biblia. Kwa hiyo kutokea pale watu wakawa hawaijui Biblia kabisa, na hiyo kuonesha sasa ile siri ya mitume ya kanisa sasa, ili kuweza kujua kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, ikawa hamna, kwa sababu ile mafundisho yakawa hakuna tena kutokea pale. Ukija hapo unapata tena kukatokea mapinduzi mengine, yani Ukristo umekaa kimapinduzi sana. Kutokea pale ndio ikaja sa Martin Luther. Martin Luther alipokuja sasa, yeye akaruhusu, alifanya mapinduzi makubwa ya heshima, akaruhusu watu sasa kusimama na Biblia, kumiliki Biblia.
Kumiliki Biblia.
Lakini sasa hapa napo usingizi ukaja. Usingizi ulipoingia hapa sasa kwa Luther ukaingia, wakatambua huduma mbili tu, yani mchungaji na mwinjilisti. Kwa hiyo mtume na nabii na mwalimu hawakutambuliwa katika hizi huduma. Kwa hiyo kutokea pale sasa nao usingizi huo kutokutambua zile huduma ukasababisha wakaenda, lakini bado kuna vitu hawakufikia. Ndio sasa ile revelation sasa, mambo ya mapinduzi yalipotokea sasa, ikaja kitu kina ya tatu inaitwa charismatic, ambayo ni haya makanisa. Yani charismatic ni mikusanyiko ya kivipawa. Kwa hiyo ikatokea sasa haya, yani hizi huduma sasa ndio Pentecostals na nini kuzaliwa pale. Lakini sasa ukiangalia kwenye hizi sasa zilipozaliwa hizi huduma za vipawa, yani pale sasa ikatokea wao wakatambua kuhusiana na zile huduma tano kwa muda mfupi. Walipotambua na wenyewe pia wakaingiliwa, na walipoingiliwa sasa, ndio maana nataka kuzungumzia hiyo kwa sababu gani? Walipoingiliwa sasa kukatokea sasa kanisani ni shida. Leo pastor mmoja akisimama akiteach, huwa pastor mwingine akisimama mimbarini mwake anapinga, ana crash ile nyingine. Kwa hiyo ikatokea sasa sio tena ile mambo ya kimapinduzi, yani tukasahau mapinduzi, watu wakaja sasa katika mambo yale ya mashindano.
Ya ukinzani, kuna kuwepo ukinzani.
Kwa hiyo tukaanza kukinzana. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wanakinzana kwa sababu sasa inafikia mahali sio tena ile mapinduzi, ni ile sasa kuleta ile alikuvutia watu kwangu. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi hayakufundishwa kama ubatizo. Sasa nikafika mahali kama mimi leo nitafundisha kuhusu mafuta, sasa kwa sababu sio mapinduzi, ni ushindani.
Kwa hiyo mimi nafundisha mafuta kama mapinduzi ili tuweze kupindua utawala wa giza. Mwingine anachukua ile somo anaenda na crash kama mafuta, anafikiri anampinga Apostle Vincent, kumbe anapingana na Bible. Kwa hiyo Wakristo ndio maana unakuta ndani ya makanisa haya ya kikarismatic sasa, haya makanisa ya Kipentecost na nini, unapata kinachotokea kule ndani, maana popote penye upinzani lazima pana mashabiki. Kwa hiyo unapata sasa sisi mitume na wachungaji, watumishi tunapokuwa wapinzani, washirika wanakuwa ni mashabiki. Kwa hiyo tunapata mashabiki tu ambao sasa hawana nguvu. Kwa hiyo ukihubiri ukisema kwamba mafuta kitu gani, au wakati unasema mafuta kitu gani, washirika wanashangilia, leo apostle wetu amefanya vizuri. Mwingine kule akaenda kusimama akisema hivi tena huyu. Kwa hiyo tunakuwa na washirika ambao ni dhaifu, isipokuwa tu sasa wanakuwa tu ni mashabiki, wafuasi wenye ushabiki, lakini hawana nguvu.
Ni wafuasi.
Na ndio maana utagundua kwenye hizi kanisa ambazo tunazungumzia kuhusiana na charismatic, hizi church ambazo tunazungumzia Pentecostal, sisi tunapozungumzia hizi huduma za kivipawa, unagundua sasa leo waumini wetu hawana nguvu, kwa sababu tunapopanda miambarani hatutichi neno. Tunapopanda miambarani tunatafuta nani alikosea, alafu tunaanza ku preach pale. Kwa hiyo tunatafuta kuungwa mkono na watu. Kwa hiyo matokeo yake washirika wakitoka pale hawana nguvu. Na shida kubwa iliingia pale kubwa sana ndani ya chachi ni spirit mbaya kwenye hii charismatic. Sasa ikaingia roho ya Moabi. Roho ya Moabu ni roho ya kutokutaka baba. Kwa hiyo unakuta watu wanaenda bila kutaka spiritual father. Maana Moabu maana yake ni baba ni wa nini? Kwa hiyo watu wanaishi kwa sababu si wana vipawa. Anasema kwa sababu mtu ana vipawa na hivi huwa hahitaji baba. Kwa hiyo unakuta wanaishi, na ndio maana pia churches unapata mapastors wana preach mpaka anamaliza kuhubiri kila kitu, lakini pia unapata washirika wake hawamjui baba wa kiroho wa baba yao ni nani. Na siku zote chochote kisicho na baba hakidumu, hakitaendelea. Na ndio maana hata mtu mmoja anaitwa Melkizedeki kwenye Biblia, Biblia inasema kwamba hakujulikana baba yake ni nani wala mwanzo wake ni upi, na pia hata alivyopotea hakujulikana. Kwa hiyo chochote kisichokuwa na mwanzo, kisichokuwa na baba yake, kisichozaliwa, hichi kitu hakitadumu katika dunia. Kwa hiyo tuna huduma nyingi ambazo zinaenda na haziendelei katika hii nchi, haziendelei kuwa na nguvu kwa sababu pia hazina mababa. Kwa hiyo mashabiki wangeacha kabisa ili Wakristo sasa wafundishwe neno ili waweze kujua. Na ndio maana tunapozungumzia kuhusiana na nguvu ya mafuta, ni nyenzo mojawapo ya kufanya watu waweze kushinda, na Ukristo umefungamanishwa na mambo kama haya. Tunapozungumzia kuhusiana na anointing oil kwenye kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 15, Biblia inasema msiwaguse masihi wangu. Yaani maana yake msiwaguse wapakwa mafuta wangu. Kwa hiyo mafuta ya upako ni nguvu inayozungumza usiguswe mahali popote. Ni nguvu inayozungumzwa kwamba mtu asiguswe na udhaifu wa namna yote, kwa sababu ni nguvu inayokutia nguvu, na asiyeguswa ni mtu mwenye nguvu katika dunia. Kwa hiyo anointing oil ni nguvu kubwa, ni ibada ambayo inamconnect mtu kwenye ubatizo wa nguvu. Zaburi ya 105 mstari wa 15 anaeleza hivi. Kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 10 ule mstari wa 27. Isaya 10:27 anasema katika siku hiyo mzigo wako nayo nira uliofungwa wachawi, laana namna yote, anasema itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Yaani usipotiwa mafuta haivunjwi. Na kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza Biblia inasema mimi nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu anatazama hivi, nira hii inapaswa kuvunjwa kupitia kanuni ya mafuta. Hapo hata watu wangeomba usiku kucha haiwezi tokea. Ni kama vile Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako, japo mikono yenu iwe hodari. Kwa hiyo mtu akingoja baraka bila kufanya kazi hawezi kupokea baraka.
Hawezi kupokea baraka.
Mtu angeenda kuombewa hawezi kupokea baraka. Principles ziko pale na Mungu hutazama kanuni zake sana. Kwa hiyo kitabu kile cha Isaya 10 mstari wa 27 anasema nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo kama mtu ana nira yote ile anahitaji kuombewa kupitia anointing oil. Ni ibada kubwa yenye nguvu na watu wengi wanaikataa na watu wengi pia wanaitumia. Kwa mfano katika nchi yetu watu wengi walikuwa wanatumia anointing oil lakini kwa siri wakiogopa. Yaani imekuwa kama uganga kienyeji, kama hirizi. Kwa mtu anaogopa kabisa. Mimi ndo nilisimama nikateach miaka kwa wazi na nikaitumia hadharani, nikifanya crusade, nikifanya hivi natumia hadharani kabisa kwenye mikutano, nikashambuliwa kweli kweli. Lakini leo wale wote walioshambulia leo wanafanya na tena wanauza wasi.
Ndio wanafanya.
Yaani wanafanya na kuuza kabisa. Wanasema mafuta haya yameombewa kwa masaa mawili yanauzwa shilingi 50,000. Mafuta haya yameombewa kwa wiki nzima yanauzwa kwa shilingi 700,000. Lakini walilipiga vita. Ila sasa cha muhimu sana ni kwamba Biblia ni kweli. Unajua vita inakuwaje? Kwa nini ufunuo huo sikuupata mimi? Hiyo ndio vita. Kwa hiyo wala hawana shida sana. Ni kwamba tu kwa nini amewahi kabla yangu? Sasa ndio maana inakuwa ni mashida kama hayo, lakini Wakristo wanatakiwa tu kuelewa na kufunguliwa. Hii hapa ni siri ya kweli kwenye kitabu kile cha Isaya 10:27, nira zote, laana zote, mizigo yote, mtu anajua hichi ni kifungo, anahitaji kutiwa mafuta. Dini zinatumia mambo haya. Lakini Zinafanya kwa siri sana na zinafanya kwa mambo fulani fulani labda maalum sana kwao, lakini mafuta Biblia inazungumzia. Labda nitampatia mtiririko msikilizaji. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba Daudi akatiwa mafuta akaenda kumkabili Goliath. Hakumwogopa. Daudi alikuwa mdogo sana, lakini mafuta yalimtia nguvu, akawa ni giant mbele ya lile giant. Lile dudu lilikuwa kubwa sana ambaye ni Goliath, lakini aliweza akamshinda kwa sababu pia ya kutiwa mafuta. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13, ukisoma tena kitabu cha Samueli wa pili mlango wa pili mstari wa 4, Biblia inasema kuna wazee wa Yuda wakamuita Daudi wakamtia mafuta awe na nguvu katika eneo la Yuda, awe na nguvu kwenye ile kabila la Yuda. Na Yuda ilikuwa imekabiliwa na vitu vingi pia sana, kama mfalme angeweza kuangushwa na kushindwa kutawala, akatiwa mafuta awe na nguvu katika roho inayotawala pale Yuda, na yeye mwenyewe akiwa mfalme pale Yuda. Alipotiwa mafuta kwenye Samueli wa pili mlango wa pili mstari wa 4, akatiwa tena mafuta mengine kwenye Samueli wa pili mlango wa 5 mstari wa 3. Wazee wakaja wakamtia mafuta ili aweze kuwa mfalme katika nchi nzima. Yaani unaweza kuwa na mafuta yanaongeza renki ya mtu. Kwenye Biblia inasema hivi, kuna kijana mmoja kwenye Biblia aliambiwa uchovye miguu yako katika mafuta ili siku zako ziwe nyingi, na anasema miguu yako iwe ya chuma. Na huyu mtu alizaliwa kama mtoto, alizaliwa kama ile unasema bastard, alizaliwa kama mtoto haramu. Lakini Mungu anamshauri kupitia Musa, anamwambia ili uweze kutawala lazima uichovye miguu yako katika mafuta ili viatu vyako viwe vya chuma, nyayo zako ziwe za chuma dhidi ya kupingwa na kukataliwa. Kwa hiyo unaweza kuona mafuta ni siri kubwa sana katika Biblia tunapozungumzia kama mafuta. Kwa hiyo Daudi akatiwa mafuta tena kwenye Samueli wa pili 5 mstari wa 3, awe na nguvu kwenye taifa lote, akawa si tu pale kwenye Yuda, sasa ni Israeli yote. Kwa hiyo alitiwa mafuta ya kwanza yakapanua mipaka, akamshinda Goliath wa Gathi, akatiwa mafuta mengine akaenda akatawala Yuda, akatiwa mafuta mengine yakavuta tena vile viwango vyake vya utawala, akajikuta sana tawala Israeli yote. Na kwenye kitabu cha Zaburi ya 89 mstari wa 20 hadi 29 anasema kwamba akatiwa mafuta sasa kwa ajili ya kuhifadhiwa, awe na nguvu dhidi ya uovu, dhidi ya upinzani kama mfalme, dhidi ya wivu, dhidi ya hivi, akatiwa mafuta ili aweze kuwa na nguvu katika hiyo. Kwa hiyo unaweza kugundua kuna siri kubwa sana katika ili agano la kutiwa mafuta. Kuna siri kubwa sana sana sana. Kabla sijaendelea hapo, ningetaka labda kama kutakuwa na message ama wapatie namba.
Asante sana msikilizaji, kabla tujaingia kwa upande basi wa kusoma ujumbe mfupi wa maandishi, hebu tupate tangazo moja hapa na baada hapo tutarejea.
Wewe ni Mungu mponyaji.
Kanisa la Victory Faith. Karibu katika kanisa la Victory Faith, kanisa la ukombozi lililopo Kijenge Mwanama, Arusha. Njoo kutane na mtumishi wa Mungu Apostle Vincent. Atakufundisha mafundisho ya ukombozi dhidi ya laana, vifungo mbalimbali, magonjwa, kuanguka kwa uchumi na mengine mengi.
Mtu anaweza kuwa ni masihi wa Mungu kwa kazi fulani, Mungu amemtenga, na huyu mtu anapewa mafuta. Yale mafuta ambayo yanakuwa juu yake yanaweza kulaani, yanaweza kubariki.
Ni kila siku za Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi katika kanisa la Washindi Victory Faith Kijenge Mwanama. Njoo uifahamu kweli kuhusiana na ukombozi wako, nayo kweli itakuweka huru. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 28 7424 ama kwa website www.apostlevincentministries.com. Karibu Victory Faith, karibu nyumba ya washindi.
Uweza wako wa pekee. Hakuna, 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 hakuna tena.
Liberation Hour. Liberation Hour. Ni saa ya ukombozi.
Ni session nyingine tena, session ya kusoma messages. Lakini kabla sijaingia kwenye message, wiki iliyopita nakumbuka niliahidi kwamba nilikuwa na ushuhuda ambao sikufanikiwa kusoma kutokana na muda kwa Jumapili ile, lakini ningependa leo kuanza na huo ushuhuda. Anasema kwa majina anaitwa John Joseph wa Mwanama Kijenge. Neema Itawalayo mwaka 2015 Imeanza vyema kwangu.
Amen.
Nimepata amani nyingi moyoni na nimeona mlango mkubwa sana na vibali katika eneo la fedha kazini na katika eneo la mipango ya ndoa miezi michache ijayo.
Amen. Amen.
Naamini nitafanya mambo makubwa kupitia neema itawalayo mwaka 2015.
Amen.
Mungu akubariki sana Mtume Vincent Mkala kwa kukubali kufanyika chombo bora na salama katika ulimwengu wa sasa.
Amen. Amen.
Shalom.
Amen. Shalom, shalom. Nashukuru sana.
Shalom sana.
Amen.
Tunashukuru sana John kwa ushuhuda wako mzuri, na sisi
Na
Amen.
tunakutakia kila la heri hasa katika hiyo ndoa yako inayokuja miaka michache ijayo, na Mungu azidi kufungua vibali zaidi kwako.
hakika.
Kwa nini Lydia unamtakia ndoa peke yake na au ni muhimu zaidi?
Nimesema ndoa na vibali, lakini
Amen. Safi sana.
amen.
Yeah.
Tunajua pia masuala ya mchele.
Ndio. Alafu na wewe si unajua kwenye kitengo.
Amen.
Amen.
Ya, tuna message kutoka kwa Gilbert. Anasema shalom baba.
Shalom.
Mimi ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki.
Amen.
Mimi kwangu ni kama oxygen.
Amen. Nashukuru sana.
Wewe ni lulu baba, Mungu akuhifadhi.
Amen. Amen.
Huyu ni Gilbert the Great kutoka Sinoni.
Amen, Gilbert.
Huyu ni Gilbert ambaye ametufungulia message kwa leo.
The Great.
Tunayo message nyingine. Huyu ni Ayubu Songopa wa Enaboishu High School, Sanawari.
Amen.
Anasema tunashukuru kwa maandiko matakatifu hapo studio.
Amen. Nashukuru sana.
Amen.
Amen. Nafikiri anasoma, anafuatilia huyu.
Ni mfuatiliaji
Nafuatilia.
Ndio.
mzuri.
Amen.
Tuna message kutoka kwa Joyce Wameru, anasema hongera sana dadi, namshukuru Mungu mno kwa kuendelea kututia nguvu na kusikika tena hewani baada ya prayer nzito na mafundisho kwa siku zote 7 bila kukosa.
Amen. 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 Amen.
Mungu akuzidishe mno na kuipanua mipaka yako.
Wewe ni Joyce.
Ni Joyce kutoka pale Meru.
Asante sana Joyce. Hallelujah.
Tunaye Dr. Samson anasema nakusikia dadi direct from my parents' house.
Amen.
Wewe ni mbegu na zawadi kwa mataifa.
Amen.
Anointing oil for breakthrough and preservation.
Amen. Amen.
Go go daddy. Hallelujah.
Amen. Amen. Doctor huyu.
Dr.
Asante sana Samson.
Samson anasema
Mungu ambariki sana.
Amina.
uzifikie nafsi za wengi kwa kupitia radio na TV.
Amen. Asante sana.
Huyu ni dokta, nafikia naamini maana babu ukifikia wengi hatapata shida sana kutibu wagonjwa wengi.
Kwanza dokta kuamini Biblia ni kazi nyingine mpya.
Naam.
Kwa hiyo hii huyu amevuka sana.
Amen.
Amen. Amen.
Tuna meseji nyingine, huyu ni Doroth anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, Mungu azidi kukubariki na kukuongezea mafunuo, na asante kwa kutupenda, maana kweli unatutengeneza ili tuwe Wakristo bora na wenye nguvu, maana shujaa hutengenezwa.
Amen. Amen.
Uwe juu tu na uhifadhiwe na damu ya Yesu.
Amen.
Amina.
Huyu ni Doroth.
Amen. Dorothy. Dorothy, asante sana.
Amen.
Amen.
Tuna meseji nyingine anasema Apostle ni Musa wa leo, uishi milele kwa kuwa nguvu na uweza na mamlaka ni vyako.
Amen.
Ni mimi mzee wa mikesha Isaac Lema.
Amen. Huyo Omachame huyu.
Karibu kahawa.
Ananiambia karibu kahawa. Nashukuru sana, ni mfuatiliaji wetu mzuri sana.
Mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi kabisa.
Na alikuwa kwenye maombi, Alihudhuria maombi na kuna wakati mwingine alikesha.
Aha.
Amen.
Wacha.
Alikesha kanisani, alikuja kwenye nani akakaa kwenye maombi na akakesha akaenda.
Naam.
Kwa hiyo ni mtu mzuri sana. Na
Amen.
Safi sana.
Mungu amfanyie yote anayehitaji.
Amina.
Amen.
Haswa mwezi huu wa pili amuunganishe.
Amen.
Amina.
Amen.
Tuna meseji nyingine inasema shalom baba, uko juu sana. Asante sana baba kwa mafundisho yako.
Amen. Amen.
Hakika wewe ndiye kuhani wangu ambaye Mungu amenipa.
Amen.
Pia nakushukuru. Sorry. Pia hakika wewe ndiye kuhani wangu ambaye Mungu amenipa. Samahani, nimerudia. Pia nashukuru sana kwa prayer ya wiki nzima ambayo umenifundisha. Hakika umetutoa katika vifungo vingi.
Amen.
Nakupenda sana baba, Mungu akutunze siku zote.
Amen.
Wewe ni Zaburi 41:2, Zaburi 105:15, Bailili wa Njiro.
Nashukuru sana. Amen. Lili Wanjiru.
Yeah.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana Lili. Kupendwa ni kitu kizuri sana.
Hakika.
Sana.
Amen. Nashukuru sana.
Amen.
Tuna message ya Gudila. Gudila anasema shalom baba, uko juu sana, hongera sana kwani unazidi kufunua siri kubwa sana kuhusu anointing oil.
Amen. Amen.
Wewe ni mbegu kwa ajili ya vizazi. Mungu akuhifadhi sana baba.
Amen, asante sana.
Amen.
Amen.
Shalom, itakuwa aibu sana hata shetani atanishangaa kama sitatoka kwa mafundisho yenye uhalisia hivi.
Shalom. Amen.
Ubarikiwe Apostle.
Asante sana. Hiyo sasa utoke.
Yaani hatatoka.
Huyu atatoka sasa aende kabisa.
Amen.
Kabisa kabisa.
Amen. Nafikiri anafuatilia vizuri.
Ni mfuatiliaji mzuri.
Mm.
Ndio.
Pia hakutaja jina lake. Tuna message nyingine nasema shalom Apostle, mimi namshukuru Mungu sana kwa kutupa baba ambaye ametufungua kwenye eneo la kutumia mafuta matakatifu na tumeona nguvu ya mafuta.
Sawa kabisa. Shalom.
Mungu akubariki mno na neema ya Mungu iwe maradufu kwako baba.
Amen. Amen, asante sana.
Ni mimi Pray God nikiwa Meru,
Amen, Mr. Pray God.
pande za Meru.
Pande za Meru.
Anasema shalom baba, tutumie mafuta aina gani?
Shalom.
Huyu ni Jerusalem Moshono.
Safi sana. Jerusalem ana maswali mazito mazito sana huyu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Nafikiri nitamjibu ungeendelea.
Amen.
Ndio.
Tuna message nyingine nasema, Dadi, hongera kwa prayer wiki nzima.
Amen, asante sana.
Love you much. Hii ni message ya pili.
Amen, asante.
Ya kwanza inasema shalom baba. Shalom baba.
Shalom.
Binafsi nashukuru sana kwa somo la nguvu.
Ndio.
Nimepata na kuelewa vitu vipya kabisa juu ya nguvu na jinsi gani ya kuongeza nguvu.
Amen.
Bila kusahau taarifa kwa mwezi wa pili. Da baba, unazo nondo za heshima sana.
Nashukuru sana.
Anasema da baba, unazo nondo za heshima sana kwa ajili yetu.
Mhm.
Mungu akutunze.
Nashukuru sana. Amen, asante sana.
Amen.
Nafikiri wanasikiliza. Mimi nikisikia hivi nasikia vizuri kwa sababu
Huyu ni
Mm.
wanasikiliza.
amen.
Na hakika.
Ni Michael huyu kutoka Meru.
Amen Michael.
Amen.
Mungu mbariki sana.
Amen.
Mhm.
Amen.
Anasema uhifadhiwe dadi, wewe ni mkombozi wa kizazi hiki. Zaburi 1:3 hiyo kwako. From Riziki kutoka Meru.
Amen, amen. Nafikiri Meru umeshikilia mtambo mapema sana.
Meru wako vizuri sana.
Mm. Ako vizuri.
Nafikiri wakati unaendelea kushughulikia, labda ningemjibu huyu Mr. Jerusalem kwenye Biblia anapozungumzia kuhusiana na mafuta.
Mm.
Zamani mafuta yalikuwa yakipatikana kwao kwa njia ya uthamani, yalikuwa ni mafuta ya olive oil. Ndio mafuta yalikuwa yanapatikana kwa sababu Holy Spirit, Biblia haisemi moja kwa moja kwamba utumie lazima haya, lakini mafuta kuna mahali walitangaza mafuta haya na haya na haya, yani yakatangazwa ule mchanganyiko na yalitumika mafuta ya olive oil ama mzaituni.
Mm. Mhm.
Mafuta mzaituni yalitumika kwa sababu ya uthamani wake. Kwa hiyo wakatumia yale mafuta, na mlima ambao ulitumika sana na manabii na pamoja na Yesu alikuja akaenda kuomba ulikuwa ni mlima wa Mizeituni. Na wakati huo ndio ikatumika sana kama eneo la, wakachukua ile mafuta, mimea ile, matunda yake wakatengeneza mafuta, na ilikuwa inatumika wakati ule kwa ajili ya kuweka wafalme ama wanadhiri na watu wanayetumwa walikuwa wanawekwa, kama mtu unataka kumdedicate kwamba huyu sasa atakuwa ni mchungaji kanisani, atakuwa nani, katika kazi maalum walimthaminisha. Na mafuta ambayo iliweza kuthaminisha ilikuwa ni mafuta ya olive oil. Yana mbali na olive oil, mbali na siri zingine, ndio mafuta nafikiri ambayo hayana cholesterol na yani kwa uthamani wa kinje, sio wa kiroho.
Mm.
Ndio mafuta ambayo mtu angeweza kuyatumia asubuhi kijiko, sio kwa maombi, yani kiafya. Mtu angeweza kuwa na kunywa kwa kijiko kimoja kidogo akanywa na mafuta, yana uwezo mkubwa sana ya kugeuza. Yani mtu akinywa kile kijiko cha olive oil, taarifa za kiafya, akinywa kijiko kidogo cha olive oil inaweza kumsaidia kugeuza, kama mtu alikuwa hana aina fulani za vitamins akaanza kuzipata kule ndani. Yani ina siri nyingi sana, lakini ni ule uthamani wa yale mafuta ndo nadhani baki pale.
Mm.
Haya mengine tutawachia watu wa afya.
Mm. Naam.
Kwa hiyo yale mafuta, ule uthamani wake na upatikanaji wake wakati ule ulikuwa unapatikana kwa njia ya kazi, yani kwenda kuchukua, kuponda ile, kufanya hivi. Kwa hiyo yakatumika kama mafuta ya mzaituni. Lakini leo pia kwa sababu ni kitu kinachoweza kupatikana huwa kwa urahisi zaidi, pia inaweza katumika. Hayo mafuta ni nzuri zaidi kama mtu anaweza kwa, lakini nafikia mahali kuna tukio unapaswa unatakiwa ulitumie, kwa sababu ningekuwa najaribu kujiwekea mipaka, kwa sababu ningekuwa nafundisha anointing oil peke yake bila kuzungumzia nguvu, ningeenda zaidi.
Mm. Mm.
Yaani ina mambo mengi kwamba kwa nini walifanya. Kwenye kitabu cha Mwanzo 28, Yakobo alipokuwa anatafutwa auawe, mstari wa 41, anatafutwa auawe na kaka yake Esau baada ya kuchukua baraka. Unajua alipoondoka pale kwenda, alitamkiwa tu baraka na baba yake, lakini Esau anataka kumuua. Mama yake akamwambia ondoka kwa sababu ndugu yako anataka kukuua. Alipoondoka akafika mahali akalala. Akaota ndoto, malaika wanashuka na kupanda pale mahali. Asema akachukua chupa mafuta, akamimina mafuta pale chini. Alivyomimina mafuta pale akapaita, hapa ni lango la mbinguni, hapa ni nyumba ya Mungu. Hapo mahali alipomimina mafuta, hapo mahali akapasema hapa sasa hivi panaitwa Betheli. Lakini mara ya kwanza palikuwa panaitwa Luzu. Kwa unaweza kuona Luzu ni mahali palipokufa, ni mahali pa kipagani pabaya, ni mahali penye mambo mabaya. Lakini alipotia mafuta akapabadilisha jina. Alafu ukisoma kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 3, Mungu anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa pale Betheli ulikopabadilisha. Unaweza kuona. Kwa hiyo mafuta yanasababisha, sitaki kusema yanamlazimisha Mungu, katika lugha ya Kiswahili inaniletea utata kwenye hiyo, lakini yanafanya, yani Mungu anakubali eneo lile, maana tayari limewekwa wakfu, ni la kwake, ni la kuwa unadhiri.
Mm. Mm.
Pale mahali panakuwa ni wakfu kwa Mungu. Angalia pale mahali panaitwa Luzu, yeye akapamiminia mafuta pakaitwa Betheli. Baada ya kumimina Betheli, kuita mafuta Betheli, mpaka leo panaitwa Betheli. Katika Biblia yanatajwa Betheli.
Mm.
Baada ya Yakobo kubadilisha kupitia mafuta, Mungu anamuunga mkono, anasema pale ulikopatia mafuta, pale mahali mimi ni Mungu wa pale ulikotia mafuta.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona, unaweza ukafika mahali unapewa duka na mtu, unapewa biashara na mtu, ama unafika tu mahali unaona hapa mahali panafaa, unafanya maombi kwenye biashara ama kwenye familia ya mtu pale. Wakati unaomba Mungu anaweza kukutaka uanoint. Anaweza, si lazima Mungu akwambie, lakini unaona tu matatizo ya mambo yanayokuambia, unajua tu hapa hii mavifungo yanatakiwa yavunjwe, hizi nira hapa tunavunjaje, unawaambia nipatie mafuta. Hata si lazima uende dukani, yeyote yaliyoko mnaweza mkayatumia kwa jina la Bwana ikatenda kazi.
Naam.
Lakini uthamani kama ni kitu cha kujiandaa, basi unaweza kutumia olive oil, mafuta mazuri tangu mwanzo.
Na inapatikana madukani pia.
Yanapatikana kila mahali kwa njia rahisi zaidi.
Mhm.
Hata Victory Faith hapo. Nafikiri nimemjibu kwa upana na wengine.
Naam.
Amen.
Yeah.
Ni faida na kwetu, maana hiyo ya kunywa pia mimi nilikuwa sijaijua.
Asante. Mhm.
Ndio.
Amen. Kwa hiyo tuendelee na message.
Yeah, tuendelee sasa na message.
Kidogo ningekwambia uendelee, maana nilikuwa nimeacha message moja lakini naona zimeshaingia 10.
Oho, endelea.
Amen. Anasema shalom jamani, naomba baba aniombee mtoto wangu amechelewa kutembea.
Sasa watu wengine wakisema kama wanaweza kueleza ingekuwa nzuri, wangeeleza, si lazima aseme jina, lakini pia nilikuwa naeleza umbali ambao yupo, kwa sababu mwingine unakuta yuko hapa pa Arusha na anataka tu waombewe kwenye redio hapa, lakini kuna maombi mengine ni kuvunja vifungo ambayo anatakiwa mtu aombewe, yani ni sasa afikiwe.
Mm. Afikiwe.
Kwa hiyo wakati mwingine anapaswa amlete church, ama anaeleza mimi niko mbali huu, kwa hiyo naomba sasa tu ile kusema hivi yuko mtoto ana shida, unamtamkia tu hapo, bado haitoshi.
Mm.
Kuna vitu vingine ni vya kuomba kwa kumwombea kabisa. Kwa hiyo hakuna shida, ila aje church.
Yeah, ni vizuri akifika kanisani inakuwa rahisi yani kupata huduma
Mm.
Ni kama vile mafundisho ya wiki yale watu wangeyapata, watu
kuombewa.
Mm.
yangewatoa watu wengi sana. Yeah.
Sana sana sana. Na mawasiliano atumia haya yaliyotumia.
Mawasiliano haya atumie.
Yeah. Shalom baba, mi naitwa Stella.
Shalom.
Nakushukuru sana kwa kutufunulia
Amen.
siri za ufalme, ukafanyike mwenye enzi pamoja na uzao wako.
Amen, asante sana.
Baba, mimi nilihitaji kujua mtu akataka kumfungua mtu kwa kumpa mafuta ambaye ni wa imani tofauti, yanaweza akamletea madhara? Yes. Ni swali anauliza.
Akitumia mafuta kwa mtu wa imani tofauti. Swali lake si limekaa kaje, lakini mafuta yanavunja kila nira. Na ili iweze kuvunja kila nira, hatua ya kwanza ni imani.
Mm.
Hatua ya kwanza ambayo tunafundishwa kuhusiana na hizi nguvu ni imani. Yaani ukienda somo la nguvu pia ndani zaidi kuna vitu vinazungumzia kuhusiana na imani. Kwa hiyo huyu mtu akiamini nira inavunjwa. Lakini jambo la kwanza Yesu. Yaani jambo la kwanza kabla ya kutumia hivi vitu, Yesu kwanza awe Bwana na Mwokozi.
Mm. Mm. Yesu kwanza. Naam. Mm.
Maana ni kama vile leo unaonaga Watanzania wengi wanashikwa wamevaa combat za jeshi.
Mm.
Wanapenda combat za jeshi lakini hawapendi kwenda jeshi. Sasa watu wengi sana wanapenda sana kupata hivi vitu hivi vya Mungu, vya huyu Yesu, lakini hawamtaki Yesu.
Mm.
Na hivi vitu havina thamani kama Yesu hana thamani kwenye maisha ya mtu.
Naam, naam.
Lazima kwanza umpokee Yesu, uponyaji, baraka na nini.
Mm.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni Kristo kwanza.
Mm.
Yeah.
Amen. Nafikiri ameelewa, maana umeelezea vizuri kabisa.
Amen, amen.
Shalom baba, upo juu sana, ubarikiwe sana, ukafanyike mtu sorry.
Amen.
Ukafanyike mtu wa juu sana kupitia wewe, nimepata chuo. Amerudie, nimepata chuo, nipo kwa mrefu, mi Letisia.
Amen.
Ubarikiwe sana baba. Nafikiri Jumapili hakusema jina.
Amen. Amen. Nafikiri ni nzuri sana hiyo.
Amen.
Siniletie huyo.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Yuko kwa mrefu.
Ndiyo.
Nafikiri mimi nimekuwa chuo chake cha nyumbani sasa. Safi sana.
Safi.
Amen.
Amen.
Shalom baba, huyu ni Priska.
Shalom.
Anasema shalom baba, uko juu sana. Namshukuru Mungu sana prayer fasting ilivyoanza Jumatatu, Jumanne. Kuna biashara ilikuwa ngumu sana kufanyika toka mwaka 2013. Lakini Jumanne mlango ulifunguka na mteja alipatikana asubuhi.
Amen. Amen. Amen.
Asubuhi na natafutwa na mteja alipatikana asubuhi. Natafutwa na mshangaa Mungu sana.
Amen.
Mungu akubariki sana babangu.
Amen.
Yedidia Priska.
Amen. Unaweza kuona kuhusiana na fasting. Vile mtu usipofunga, watu wanafunga, shughuli zako zinakaa. Kama hii ni biashara amekaa, inawezekana kuna watu wamefast dhidi yake au amefungwa kwa njia yoyote, lakini amefunga akafungua vile vifungo. Kwa sababu Isaya 58 inasema kwamba saumu ninayochagua ni kufungua vifungo. Kwa hiyo lazima kufunga ili kufungua vitu vilivyofungwa. Sasa hivi Priska ameshapenya, kama biashara imeshaenda, ameshatoka huyo.
Amen.
Amina.
Yuko juu.
Amen.
Naitwa Harriet. Nabarikiwa sana na mafundisho yako.
Amen.
Naomba tamka neno la baraka juu ya kazi ya mume wangu. Ni mchimba madini ya Tanzanite.
Amen. Amen. Mungu amfanyie jambo sasa.
Amen.
Biblia inasema aliko shimo watu wanapochimba madini.
Amen.
Na Biblia inasema kwa mwanadamu anakomesha giza. Kwa hiyo hebu kupitia hiyo kazi milango ifunguke ili nuru itokee pale nyumbani. Yale matarajio yao ya miaka mingi na malengo yao yakatimie.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Meseji nyingine inasema shalom baba.
Shalom.
Asante kwa maombi ya kufunga na mafunuo ya mwezi wa Februari. Mungu akuinue zaidi na nguvu nyingi sana sana.
Amen.
Mungu ashughulikie.
Amen.
Mungu ashughulikie wanaokuchukia.
Amen. Nafikiri ananipenda huyu, anataka niendelee kuishi.
Amen. Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 8. Huyu ni Mama Masha.
Amen, amen. Mama Masha huyu.
Naam.
Ndio.
Amen. Nimepokea Mama Masha.
Amen. Meseji nyingine nasema asante kwa maombi ya wiki nzima ya kufunga na niendee kwenye miliki yangu sasa.
Amen.
Uhifadhiwe baba. Huyu ni Tony.
Amen. Asante tena.
Ya, nafikiri ametuma meseji ya, huyo ni Tony. Tuko na meseji nyingine inasema Mungu alikuchagua katikati ya wengi, akakutia mafuta kwa ajili ya kazi yake.
Amen. Asante.
Wewe ni chombo kilicho bora tena cha thamani kuu.
Amen.
Damu ya Yesu ikuhifadhi milele.
Amen.
Amen.
Nakupenda sana baba yangu, lakini hakusema jina.
Asante sana. Amen. Amen.
Shalom baba.
Shalom.
Asante kwa kunifanya nijue siri ambazo kamwe nisingefuatilia mafundisho yako nisingezijua, hasa huwa mwezi wa pili ambao kamwe kwenye maisha yangu hautajirudia. Asante sana dadi, Mungu akulinde baba. Huyu ni Mary.
Amen. Nashukuru sana. Nafikiri ni kitu cha muhimu sana. Mimi sikueleza kama kitu tofauti.
Sawa.
Nilieleza kama information tu. Lakini kumbe watu wako panchu sana.
Aware.
Aware.
Yeah.
Watu nashukuru sana.
Sawa kabisa.
Amen.
Amen.
Shalom dadi.
Shalom.
Asante sana kwa prayer ya wiki nzima.
Amen.
Kweli umetufungua na kututoa katika vifungo vingi.
Amen.
We love you daddy. Mungu akuweke juu daima.
Amen.
Miaka ya miti iwe ni portion yako.
Hallelujah.
Uishi katika Wafilipi 4:19.
Amen.
Mimi mwanao Tracy.
Amen.
Naam.
Tracy huyo.
Amen.
Amen.
Labda tungepata tena tangazo then turudi au baba.
Muda nao unazidi kukimbia kweli kweli, na pengine bado na mambo mengi ya kuzungumza, sina shaka.
Yeah. Leo sitaongea mambo mengi sana.
Aha, wakati tunaelekea kumaliza, dakika ni 19 msikilizaji, tangu timie saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, nasi ndo hivyo tunakoelekea ukingoni wakati huu, lakini tupate kidogo tangazo na baada ya hapo tutarejea.
Amen.
Wewe ni Mungu mponyaji.
Kanisa la Victory Faith. Karibu katika kanisa la Victory Faith, kanisa la Ukombozi lililopo Kijenge Mwanama, Arusha. Njoo kutane na mtumishi wa Mungu Apostle Vincent.
Atakufundisha mafundisho ya ukombozi dhidi ya laana, vifungo mbalimbali, magonjwa, kuanguka kwa uchumi na mengine mengi.
Mtu anaweza kuwa ni masihi wa Mungu kwa kazi fulani, Mungu amemtenga, na huyu mtu anapewa mafuta. Yale mafuta ambayo yanakuwa juu yake yanaweza kulaani, yanaweza kubariki.
Ni kila siku za Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi katika kanisa la Washindi Victory Faith Kijenge Mwanama. Njoo uifahamu kweli kuhusiana na ukombozi wako, nayo kweli itakuweka huru. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 28 7424 ama kwa website www.apostlevincentministries.com. Karibu Victory Faith, karibu nyumba ya washindi.
Uweza wako wa pekee. Hakuna, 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 hakuna tena.
Barabara kabisa, tunaendelea kusoma ujumbe ambao msikilizaji umetutumia hapa studio, na tunakushukuru sana kushiriki nasi kwa njia ya message.
Amen.
Message hii inasema, Shalom Apostle.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa ufunuo unaotupatia. Ni siri zilizojificha, ila Mungu amezifunua kwako kama Daniel wa kizazi chetu, ili sisi tuzijue.
Amen. Amen, nashukuru.
Hakika wewe ni hazina iliyositirika. Kila anayegundua hili ataitafuta siri hii. Mungu akuhifadhi sana.
Amen.
Zaburi 41:2.
Amen.
Hakusema jina, ni Lucy huyu, Lucy.
Amen, nashukuru Rusi.
Message nyingine nasema, amen baba, tunakubali baba, tuko kwenye gari tunakusikiliza. Niko na amen baba, tunakukubali. Tuko kwenye gari tunakusikiliza. Niko na watu ambao walikuwepo kwenye maombi ya wiki nzima na leo walikuwepo kwenye ibada, wanasema umewaponya. Wewe ni zaidi ya kuhani.
Amen. Nashukuru sana.
Amen.
Mungu ambariki.
Huyo ni Pastor David.
Pastor David.
Yeah.
Mungu ambariki Pastor na jeshi lake hapo kwenye gari.
Hakika.
Yeah. Shalom baba, asante kwa kunifafanulia kuhusu ulimwengu wa roho. Kumbe mimi ni Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Zaburi 41:2 iwe yako.
Amen, nashukuru sana.
Amen.
Amen.
Samahani msikilizaji, usipige simu, tunaomba ututumie tu message nasi tutafurahi kuisoma. Ukipiga simu tunashindwa kusoma message. Amen. Nashukuru kwamba umeelewa. Geoffrey, naomba uendelee kusoma message.
Asante kwa haraka haraka, muda nao ni umetuishia kweli kweli. Huyu mwingine anasema katika kipindi chetu hiki utawatambuaje manabii, wachungaji na mitume wa kweli, na nini maana, na pia nini maana ya Isaya 4:1? Anataka kidogo ufafanuzi, pengine utamjibu baadaye, sina shaka.
Ninaweza nisijibu kwa sababu Isaya 4:1 haizungumzii somo hili.
Alizungumzia somo hili.
Isaya 4:1 haizungumzii somo hili.
Asante. Haya, katika ujumbe mwingine Geoffrey Robert wa jina huyu anasema anasema shalom baba.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho ya siku 7 na kututoa kwenye vifungo kichawi na uwezo wa kuishi na kufahamu ulimwengu wa roho kuwa ndio mahali tunapokutana Mungu kutoka 2 mstari wa kwanza hadi wa pili ufichwe.
Amen.
Geoffrey Lukali Mwanama. Haya, asante sana Geoffrey.
Amen, Job.
Mwingine anaandika shalom, itakuwa aibu sana. Naam, huyu tulikuwa tayari ameshasoma ujumbe wake. Na mwingine anasema shalom baba, namshukuru Mungu, Mungu tulikuwa tumezeeshwa na japo tulikuwa tumezeeshwa na vifungo, lakini sasa tumerejeshewa ujana kama tai. Wewe ni mbegu ya dunia nzima, uhifadhiwe.
Amen. Asante sana.
Haya, hajasema jina lake huyu.
Amen, amen.
Mwingine anaandika shalom baba, hongera sana kwa sababu unatufundisha yale ambayo ni maisha yako. Be blessed from Isaac.
Amen.
Asante sana Isaac. Pia naongeza shalom baba, wewe ni shina, Isaya 11:1. Atakayekubali kuzaliwa na wewe Sana. Be blessed much by Isaac Melo.
Amen, Isaac.
Haya, Isaac anaandika hivyo. Mwingine anasema shalom daddy, you are inspire me a lot.
Amen.
Asante kwa mafundisho katika wiki ya fasting and prayer.
Amen, amen.
Finally, nimepata nguvu na misingi ya kudominate my mind.
Amen.
Haya, hata tiger, hata katika anger problems na much more. Asante sana daddy, I love you father.
Amen.
Keep dominating and inspiring.
Hallelujah. Amen, amen.
Haya, mwingine anasema shalom daddy.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nipo vizuri sana.
Amen.
Nimefungua saluni yangu mwenyewe tangu mwaka 2007 uliponiongoza sale ya toba kwenye kontena.
Aha.
Nimepitia magumu lakini nimedumu kwenye prayer.
Amen.
Na sasa nimetoka. Baba, uzidi kuinuliwa zaidi na zaidi.
Amen.
Wewe president binti yako Nuru kutoka hapo Himo.
Amen, amen. Basi huyo awe na wateja wengi, awe busy kwenye kazi.
Amina. Abarikiwe zaidi na zaidi.
Amen, amen.
Amina. Mwingine anasema shalom daddy.
Shalom.
Mungu akubariki sana sana kwa yote uliotufundisha, kwani tukiyashika haya mafundisho yako na kuyatendea kazi anafanya miracles and miracles.
Amen.
Miracles manake miujiza mingi.
Miujiza. Amen, amen.
Haya. In our lives, Father, be blessed forever and ever.
Amen.
Always you will remain on the top. Be blessed daddy.
Amen.
From Witness.
Amen. Amen.
Asante sana Witness.
Nashukuru sana. Hallelujah.
Haya, mwingine anaandika shalom dada, shalom daddy, Mungu akubariki sana sana kwa yote uliotufundisha.
Amen.
Haya, tayari nimeshamsomea ujumbe wake huyo.
Nashukuru.
Mwingine anasema shalom daddy, wewe ni mkombozi katika kizazi hiki. Mimi natamani kuja kanisani kwako niombee. Naumwa goita, niko Ngulelo.
Amen, amen. Mungu amponye Goita na atumie nambari hizo mwelekeze namna gani ya nini cha kufanya.
Na tumie nambari hizi kwanza. Atakufanya. Asante sana. Haya, mwingine hapa anasema ni Mr. Kayombo. Asante shalom baba, wewe ni encyclopedia ya kiroho.
Amen. Encyclopedia. Ndio.
Encyclopedia.
Ndio, ndio.
Asante. Haya.
Amen, amen Mr. Kayombo.
Mr. Julius Kayombo.
Tunamuita kaka mkubwa.
Kaka mkubwa.
Yeah.
Asante sana. Haya, mwingine anasema Mungu ahaibariki Liberation hawa kwa kufikia kila dhehebu.
Amen.
God bless you sir, ni Sir Onesimo.
Amen.
Mungu aibariki Liberation. Haya, asante sana Onesimo.
Amen, Mr. Onesimo.
Na mwingine anaandika shalom baba, tunakupata vizuri kikatiti hapa. Ni Eza.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Haya.
Hallelujah.
Haya, mwishoni mwishoni tunaelekea ukingoni. Anasema shalom baba, uko juu, asante kwa upendo wako kutufunulia siri za ufalme. Uwe na enzi siku zote.
Amen.
Ni Messi. Lakini pia Messi anaongeza shalom baba, huko juu, asante kwa upendo wako kutufunulia siri za ufalme, uwe na enzi siku zote. Na huo ujumbe umejirudia.
Amen. Nashukuru sana. Amen.
Haya, anaandika mwingine shalom dadi, nakupenda sana dadi, asante kwa kunitoa leo dadi, nimetoka kujinach kama binti, ni sehemu yangu.
Amen.
Haya, alitoka kujinakshinaksha.
Amen, ndio, ndio. Huyu amegundua.
Haya, mimi uitreza uhifadhiwe baba. Sasa na kitabu cha Timotheo 32:10 10 32:10. Haya, mwingine anasema Liberation hawa anasema na shalom babi, binafsi nashukuru sana kwa somo la nguvu.
Amen, amen. Amen.
Nimepata na kuelewa vitu vipya kabisa juu ya nguvu na jinsi gani ya kuongeza nguvu.
Amen.
Bila kusahau taarifa kwa mwezi wa pili. Da, baba unazo nondo. Haya, ni tena tumeshamsomea. Ni Michael, sina shaka. Asante sana Michael. Mwingine anasema shalom baba.
Shalom.
Bwana Yesu akutie nguvu wiki nzima.
Amen.
Umedumu na sisi kwenye prayer kwa ajili ya kufikia nafsi za watu. Tumegundua mambo mengi sana, uwe na enzi.
Amen, amen.
Baba Isaya 54:17 Barnaba.
Amen. Asante Mr. Barnaba.
Asante. SMS mbili tu zimesalia hapa, tunafunga ukurasa huu.
Amen.
Anasema shalom baba kwa washindi. Mimi Mama Ndewa tunakushukuru kwa semina uliyotufundisha Meru. Mungu akuongezee miaka pia kwa mafunuo mapya ya kuturushia mafundisho hewani.
Amen. Amen.
Haya mwisho kabisa.
Nashukuru sana Mama Ndewa.
Haya mwisho kabisa, shalom. Ni Jeremia Meru anasema shalom baba, wewe ni kifaa adimu.
Amen.
Hakika walikukata lakini sasa wanakukubali, walikukataa lakini sasa wanakukubali.
Amen.
Baba ni Baba Yurufi. Haya.
Amen.
Ya, tuna message nyingine pia kupitia namba za studio hapa.
Studio.
Anasema huyu ni Amani Pallangyo From Kure Meru. Shalom dadi, nimepata misingi mizuri sana ya maisha. Mungu akubariki sana.
Amen.
Shukrani. Sasa ujumbe huo sina shaka ndio unafunga ukurasa wa ujumbe mfupi wa maandishi ambao umeweza kushiriki nasi wakati huu. Ukurasa tunarejea kwake baba, pengine kwa upande wa neno la
Kwanza ningewashukuru sana wasikilizaji wetu kwa kuappreciate na kutuandikia message, jumbe zao tumezipokea, na nilifanya hivi kwa makusudi.
naam.
Wengine wanachukia. Kuna yule binti alisema wacha kwanza neno, lakini kuna saa tunawaachia nao waseme kilichoko moyoni mwao, na niliacha kwa sababu hiyo.
Waseme hakika. Naam.
Na nitakwenda kumalizia kidogo sana kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume 10:38 nasema, na kwa habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Bwana alivyomtia mafuta, akaenda huku na huko akifanya kazi kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona Yesu alitiwa mafuta akapata mwendo, akaenda huku na huko na hakuzuiwa na akaweza kufanya mambo yote. Mpaka Yohana 17 anasema kwamba kila ile kazi niliyonituma, mstari wa 4 Yohana 17 anasema kazi uliyonituma nimekwisha kuimaliza, kwa sababu alitiwa mafuta akapata mwendo.
Nimemaliza.
Kwa hiyo mafuta yanakupa nguvu, yanazuia mtu aliyezuiwa, yanamzuia ili asikae pale chini, apate mwendo aweze kuondoka aende. Kitabu cha Wafalme Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza, Sauli alitiwa mafuta akaambiwa utakapotoka hapa utaenda mbele. Kwa hiyo mafuta yanakupa mwendo kwenye shughuli unazozifanya, biashara unayoifanya, maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo unakuwa na nguvu, manake mtu mwenye nguvu lazima asonge. Kwa hiyo hapa Biblia inaelezea kwamba kutiwa mafuta akaambia utakutana na watu, au watu watakupa vitu utapokea na watakusalimia, kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 10. Kwa hiyo unaweza kuona mafuta yanampa mtu mwendo, mafuta yanamuunganisha mtu na destiny connectors. Unaunganishwa na wale watu ambao wao watakuunganisha na vitu vyako ambao unavihitaji. Hao watu si lazima wao wameokoka. Hao watu wanaweza kuwa kawaida sana. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo anasema nitakupa mpaka wa sinagogi la shetani. Yaani unaweza ukapewa mpaka watu ambao ni wa ajabu ajabu kabisa, lakini wanakuunganisha katika yale unayohitaji. Mafuta ni siri kubwa sana. Ndio maana Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38 anasema kwa habari za Yesu, habari zako haziwezi kuandikwa zenye ushujaa kama utakosa hii nafasi ya kuwa anointed, yani kutiwa mafuta. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 25. Biblia inasema Wafilisti wakasikia Daudi ametiwa mafuta wakaja kumshambulia. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 5 mstari ule wa 17 hadi 25 na Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa mlango wa 14 mstari wa 8 hadi mstari wa 16. Anasema kwamba wakaja kumshambulia Daudi, lakini anasema Daudi akapata ushindi kila alipokwenda, sifa zake zikaenea kila mahali kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kitabu kile cha Samuel. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana watu wakiweza kuwa chini ya ile agano la kutiwa mafuta. Kuna nafasi kubwa sana yenye nguvu ya wao kupokea ibada hiyo ya kutiwa mafuta. Nami nitakuwa nayo rasmi church, nitawaambia siku gani nitakuwa na ibada ya kutia mafuta, na watakuja niwatie mafuta kabisa. Kwa hiyo watakuja niwatie mafuta, isipokuwa pia wasiache kujiunganisha na huu mwezi wa pili.
Wa pili.
Huu mwezi wa pili church pale Victory kuna watu wanafanya maombi kila siku, kuna maombi yanaendelea pale katika huu mwezi. Kwa hiyo wajitahidi sana, haswa kama ni kina baba watapata hizi prayer kuanzia jioni saa 11. Ni nzuri sana wakiwa wanafika pale. Kwa kina mama pia watakutana na hizo prayer.